Mwalimu NYERERE, tunakusifu hata milele, tunakuachia jahazi letu, wewe tu ndiwe nahodha wetu, kiongozi wetu Mwalimu NYERERE, tunakusifu hata milele. Sifa zako zimeenea Uchina hata Ulaya.
Tungeweza kuanza kipindi chetu, hasa tunapenda kuelewa vipi mzee wangu ulikuwa katika kazi za serikali, sasa hivi wewe ni mchungaji.
Yeah.
Imekuwaje mpaka umefikia swala la uchungaji?
Ya, niseme unajua uchungaji sio ajira.
Ndio.
Uchungaji ni wito. Uchungaji ni huduma. Kwa hiyo nilikuwa serikalini nikifanya kazi, lakini huduma ilikuwemo ndani.
Amina. Amina.
Ilikuwemo ndani. Kwa hiyo baada ya kustaafu nikaona niendelee na huduma hiyo, kwa sababu ni kawaida mtu akistaafu lazima awe na kitu cha kufanya, kila anachokipenda alafu anachokiweza.
Ndio. Anachokiweza.
Kwa hiyo mimi nadhani nimechagua fungu hilo. Sasa kama ni fungu jema au sio jema kwa wengine watakavyoliona, lakini mimi nimechagua kumtumikia Mungu ili nimalize uzee wangu vizuri.
Na unaionaje tofauti ulipokuwa kwenye masuala ya serikali na sasa hivi unamtumikia Mungu? Tofauti unaionaje?
Tofauti ipo kwa maana ya kwamba nilipokuwa serikalini nimeshughulika na kazi ya serikali kwa asilimia kubwa, tuseme 90 au 95 kabisa. Huwezi ukatumika huku alafu tena unachukua muda mrefu kufanya kazi ya kuhubiri na kazi ya kufundisha. Lakini tofauti ndio hiyo kwamba sasa nina muda wote. Kwa Kiingereza niseme ni full time.
Full time. Yeah.
Kwa hiyo tofauti ndio hiyo, lakini otherwise mimi naona ni sawa.
Yeah. Sasa labda tukitoka huko mzee wangu, tunakuja moja kwa moja, tunakuja kumwongelea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage NYERERE. Wewe nadhani umepata kufanya naye kazi wakati ukiwa serikalini. Sijui unamfahamuje?
Ya, mimi namfahamu kama nadhani kama watu wengi watakavyomfahamu, lakini mimi zaidi sana kwa sababu mimi ni mzee kama unavyoniona. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika naona kwa macho badala ya kusimuliwa.
Ndio.
Hayati Mwalimu NYERERE, kama tunavyomuita baba wa taifa, hajajiita yeye kwamba niiteni baba wa taifa. Ameitwa baba wa taifa kutokana na yeye mwenyewe alivyo kwa taifa lenyewe. Kwa hiyo mimi nianzie hapo kwamba nimemfahamu kama baba wa taifa, mtu mwenye mapenzi mema na taifa, muasisi wa taifa letu.
Wa taifa hili.
Naona nikisema muasisi nina maana kwamba mimi naenda mbali zaidi hata kumuita ni zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweka ili taifa katika misingi ya maadili na utaratibu mzuri ambao ameweka, misingi aliyoiweka.
Amina.
Mimi nadhani, sidhani kama kuna mtu anaweza kunipinga kwamba hiyo misingi ndio imetufikisha hapa tulipo. Sasa nimemfahamu, namfahamuje? Mimi namfahamu kwa maana hiyo kwamba alikuwa mwadilifu, alikuwa kiongozi wa mfano, na akiitwa baba wa taifa sio kwamba wanamsingizia, ni baba kwa maana ya baba.
Kimalezi.
Taifa amelilea, ameweka misingi na misingi hiyo ndio imetufikisha hapa tulipo. Misingi ya kuchukia ubaguzi, ubaguzi wote, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa ukabila. Akatujengea misingi mizuri. Nchi hii ni kubwa na ina makabila mengi, lakini hakuna ukabila. Hakuna ukabila, hakuna udini, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba serikali yetu haina dini, lakini watu wake wana dini, wana imani zao.
Yeah, na
Kwa hiyo ni mambo mengi mazuri ambayo kwa kweli Mwalimu tunaweza tukajifunza kwake au tukasema tunamfahamu. Hilo moja, lakini la pili maadili, kwa sababu mpaka amemaliza uongozi wake baba wa taifa hakuna mahali popote alipotuhumiwa. Mimi naweza nikadiriki kusema kwamba alikuwa safi. Hakuna tuhuma, hakuna tatizo. Na kuthibitisha hilo, alipomaliza uongozi wake hakushtakiwa popote, hakufuatwa na chombo chochote, tofauti na viongozi wengine, mataifa mengine. Tunaona kabisa mtu anatoka kwenye urais tu, baada ya mwezi tu ameshamfuata, mkamate, mshtaki hiki na hiki, anahusika na mauaji, anahusika na wizi wa hiki na kile. Lakini tofauti kabisa, baba wa taifa ameongoza mwenyewe kwa wakati wake mwenyewe, akatamka akasema sasa nang'atuka.
Kwa sababu hata ile kauli ya kung'atuka tukiangalia inaonyesha kwamba alikuwa anaonyesha kwamba wazee sasa ikifika wakati tuachie.
Sio viongozi wote wana nafasi kama hiyo, sio viongozi wote wanaweza kufanya kitu kama hicho. Tukiangalia mataifa mengi, tukiacha yanayotuzunguka, hata mengi tu, unaona mtu mpaka atolewe kwa mtutu au alazimishwe au abanwe sana.
Na ukiangalia misingi yake ndio imetulea, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia viongozi wetu wanafanya ndani ya miaka 10 kiongozi anasema inatosha.
Sasa unaona msingi mzuri, na ndio maana nimesema amekuwa mfano wa kuigwa.
Kwa sababu ya msingi mzuri aliyouweka,
Ni kiongozi ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa, ni baba wa taifa kwa kumaanisha. Mimi nikimwita nabii sijakosea pia. Ni zawadi kweli tumepewa na Mwenyezi Mungu Tanzania au Tanganyika wakati huo, ili tupate uhuru wetu bila mtutu, bila vurugu. Unaona, kwa vikao tu, kwa hekima tu, kwa kauli tu. Sasa hii ni kielelezo kwamba kumbe mambo yote yanawezekana kwenye mazungumzo. Maana tu ni mahali popote kwamba alimlazimisha mkoloni akafanya hivi akafanya vile. Tena akiwa kijana basi. Akiwa kijana lakini amejaa hekima ya Mungu, amejaa busara na maarifa ya Mungu. Kwa vikao, kwa mikutano tukapata uhuru wetu. Na ndio maana mimi nasemaga kwamba hii amani aliyotuachia Mungu ametupa amani hii kupitia kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere. Tusipoitunza tutakuwa tunapalilia laana mbaya sana, kwa sababu hatujaifanyia kazi. Naweza nikatumia neno linalotumika mara kwa mara, tunaweza nikasema kwamba ni ruzuku tu. Tumeruzukiwa amani Tanzania na tukapewa heshima ya kuitwa kisiwa cha amani, nchi ya makimbilio.
kisiwa cha amani.
Kwa maana kwamba nchi zote, mimi nadhani ni kweli kwamba nchi zote zinazotuzunguka, hata kama wangekuwa wananisikiliza au wananiona, nasema ukweli kwamba wamepata uhuru wao kwa msaada wa Tanzania, kwa msaada wa Mwalimu.
Yeah. Kwa msaada wa Mwalimu.
Tumepokea wakimbizi kutoka nchi zote zinazotuzunguka na
Naye mwenyewe alisema kwamba Tanzania haiwezi kuwa huru mpaka pale majirani zetu watakapokuwa huru.
majirani zetu wawe huru. Kwa hiyo ila alilivalia njuga kabisa na akalisimamia, na tumeona wenyewe kwa macho nchi zote zimekuwa huru zote sasa, na ndio sasa tunapumua.
Yeah. Amina.
Sasa nani asiyoliona hilo? Kwa hiyo baba wa taifa, mimi nasema kwa herufi kubwa ni baba wa taifa.
Liko wazi. Naam. Sasa tukiachilia shughuli zake, maadili aliyoyaweka, tunakuja labda baada ya kazi, kwa sababu unavyoangalia wengi, wazee wengi wakimaliza kazi utakuta wengine wanaenda kwenye pombe, wengine wanaenda kwenye baa, wengine wanaenda wapi. Huyu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye baada ya kazi labda mlikuwa mnaona anapenda nini na alikuwa anapenda kufanya nini ambacho jamii inaweza kujifunza kutoka kwake?
Hasa kilimo, niseme kwa haraka tu niokoe muda. Kilimo. Mara nyingi sana amekuwa kwenye mashamba yake, mara nyingi sana hata wageni wamemtembelea wanamkuta huko huko shambani. Na kuna jembe la akiba hapo, kama ni mgeni umemtembelea unachukua jembe unajiunga naye. Tofauti na watu wengine, unatembelewa na mtu unaweka jembe chini, mnakaa tena kijiweni kuongea na kupoteza muda.
Mnaanza kuongea
Mwalimu alikuwa sio mtu wa kupoteza muda. Alikuwa ni mtu anapenda kilimo, ni mtu anapenda afya yake, kwa maana ya kwamba hata mara nyingi anatembea. Unaona? Ukiona kabisa anatembea hata kwenda shambani, unaweza kuona anatembea kwenda shambani.
kwa mguu.
Kutafuta afya na kutunza afya, kwa sababu hii afya tulionayo hata mimi hapa hata wewe tumepewa na Mwenyezi Mungu ruzuku pia, lakini kuitunza sio wajibu wa Mungu.
Amin.
Kutunza afya yangu, kutunza afya yako ni wajibu wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mwalimu alipenda sana kutunza afya yake, Mwalimu alipenda sana familia yake. Unakuta familia iko happy kuanzia kwa mama mpaka kwa watoto. Anakuwa baba wa taifa kuanzia nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Sikuwahi kuona anacheza mpira, anafanya jogging. Alichopenda zaidi ni kilimo, alichopenda zaidi ni bao pia. Mara nyingi tumeona akicheza bao na wazee wenzake.
Yeah, akikaa na wazee wenzake.
Na bao nadhani ni mchezo wa kizee.
Sawa. Sasa tukirudi hapo tunakuja katika nchi yetu sasa hivi tunao viongozi wengi wamepita jamii. Labda tunaweza tukasema ni nani anaweza kuwa mfano wa Mwalimu angalau hata kidogo kujaribu kuonyesha kwamba bwana hiki kinaenda hivi, hiki kinakwenda ili unaweza ukaliongeleaje mchungaji?
Mimi niseme kwa jumla, na tutajifunza kutokana na uzoefu kwamba viongozi wote waliokuja baada ya Mwalimu, tuangalie chaguzi zilivyopita zote, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na migongano, na Watanzania walivyolelewa kwa misingi ya umoja na kupiga vita ukabila na udini. Kiongozi yeyote aliyepita, tuanze kwa Mzee Mwinyi, hakuna aliyelalamika kwamba huyu tena dini gani? Kabila gani tena? Hapana, watu wote walimshangilia. Aliondoka Mzee Mwinyi, bado watu wanalia. Akaingia Mzee Mkapa. Hakuna aliyehoji kabila gani tena, dini gani huyu, anatoka wapi tena huyu? Hapana, watu wote wamempokea kwa vigelegele, kwa shangwe. Ameondoka, watu wanataka aongeze hata miaka. Mimi niliwahi kusikia kabisa wangependa aendelee.
Wangependa aendelee.
Ameingia Mzee Kikwete hivyo hivyo, amefanya miaka yake 10, watu hawakutaka amalize. Lakini kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni na katiba inabidi apumzike. Na kwa hiyo wamengatuka kwa hiari zao wenyewe bila kubadili katiba, bila kushawishi watu, bila nini. Sasa tunaye mheshimiwa baba yetu Mzee
John Pombe Joseph Magufuli
Mzee Magufuli, Mheshimiwa Magufuli. Watu wote hawataki aje, ndiye anaanza, lakini wangetaka aendelee hata miaka mingapi. Sasa nisemeje katika hilo? Huwezi ukasema nani sasa angalau anafanana hivi. Mimi naona wote wamelelewa na Mwalimu, wamefata nyayo za Mwalimu. Hawezi akafikia 100% kama Mwalimu, lakini hakuna aliyekwenda nje ya maadili ya Mwalimu. Na ndio maana wamemaliza wote urais vizuri, alafu hakuna anayefuatiliwa. Hata tetesi kwamba tutambana tu huyu, tumkamate tumpeleke mahakamani. Hakuna. Watatokea watu hapa na pale wanafanya uchochezi, lakini hakuna kielelezo wala hakuna kitu chochote. Naona. Kwa hiyo wote mimi niwape hiyo credit. Siwezi kusema huyu zaidi sana amefanana na Mwalimu. Wote, kila mtu amejitahidi kufata maadili ya Mwalimu. Na imefikia zamu ya kuondoka, hakuna aliyegangania kukaa. Wameondoka. Nimesikiliza kwa makini, hakuna anayefuatiliwa apelekwe mahakamani au achinjwe. Wote wanahakikishiwa ulinzi, wanahakikishiwa usalama. Zikitokea sherehe, wewe ni shahidi. Sherehe za kitaifa hizi, wote wote, kuanzia marais wastaafu, waziri mkuu wastaafu, makamu wastaafu, wote wanaitwa na wote wanapewa heshima zao. Wanakaa sherehe zozote, ziwe Zanzibar, ziwe Tanzania bara. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kwa kweli wanajitahidi, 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 watazidiana kwa viwango, lakini wote wako katika maadili ya Mwalimu.
wanafata maadili ya Mwalimu. Yeah. Sasa tukitoka hapo tunakuja katika swala moja ambalo hili ni liko ndani. Wewe ni mchungaji na katika uchungaji mna maadili yenu, na Mwalimu alikuwa na dini yake Roman Catholic, lakini sasa kupitia Roman Catholic wanasema sasa wao wanafanya mchakato wa kumtangaza kuwa mwenye heri. Wewe ili unaweza ukaliongeleaje au ukalielezaje?
Mimi mwenyewe nimetangulia kumuita nabii.
Amina.
Nabii kwa nini? Kwa sababu sio kwamba nimekurupuka nikasema nabii. Nabii kwa maana ya kwamba Mwalimu yote aliyoyasema kwenye hotuba zake hakuna hata moja lisilotimia leo. Na ameyasema miaka mingi sana iliyopita.
Lakini leo hii yanatimia moja baada ya jingine. Na ndio maana tukifika kwenye matukio ya kitaifa, iwe sensa kwa mfano, kama tuna zoezi la sensa kitaifa, utaona inawekwa hotuba ya Mwalimu. Anavyo caution na anavyoelekeza, utadhani yuko hapa sasa hivi. Haya, tuna uchaguzi wowote, uwe wa chama, uwe wa serikali, ukiweka hotuba ya Mwalimu anavyoonya, anavyotahadharisha, tunatakiwa kuwa na rais wa aina gani na vitu kama hivyo. Na hotuba hizo ndizo zinazotumika. Huwezi kuchuja hata neno moja kwamba mimi nadhani hili limepitwa na wakati, hebu tufanye hivi twende na wakati.
Mpaka leo.
Ni maonyo, ni maelekezo, ni maagizo ameyatoa miaka mingi iliyopita, na ndiyo dira ya nchi mpaka leo. Sasa huyu ni nabii kwa sababu hayo mambo hakujua yangetokea mwaka 2016 au 2015. Na nimetoa mfano tu wa uchaguzi, mfano wa sensa, lakini hata Mwenge wa Uhuru, akiongelea Mwenge wa Uhuru, akiongelea vyama vya wafanyakazi, akiongelea hata tetemeko la ardhi limepiga juzi hapa, ukifuatilia hotuba zake kuna mahali labda alisema, lakini utadhani aliyaona.
Yeah. Ukiongelea mwenge
Sasa nabii ni muonaji, kuona mambo yaliyoko mbele yatarajiwayo.
yatarajiwayo yadhaniwayo yanatokea.
Anayasema nabii alafu yanatokea. Sasa mimi nikimwita nabii, nadhani watumishi wa Mungu wenzangu hakuna atakayenipinga kwamba mzee sasa nabii vipi? Nabii vipi? Nani asiyoyaona? Nani mgeni? Labda mgeni anaweza kahoji, lakini Mtanzania kabisa mwenye uchungu na mapenzi mema na taifa hili atakubaliana na mimi. Wacha wamuite mwenye heri.
Kwa hiyo
Hata kama hayupo, hata kama asikii, lakini Mungu anajua.
sawa,
Kazi aliyofanya hapa ni ya kitume. Kazi aliyofanya hapa kwa uaminifu. Mali zilikuwepo na angeweza kujitajirisha tu akafanya anavyotaka, lakini hapana. Hapana kabisa. Jamani, hapana.
hakujilimbikizia mali.
Atakayemnyoshea kidole Mwalimu atafuta laana, na hiyo laana itampiga kweli. Bora unyamaze, hata kama humtaki, bora unyamaze. Na wazungu wanasema reserve your comments. Lakini kunyoosha kidole ukamsema Mwalimu. Kwanza tunalilia sana tufate misingi yote aliyoiweka. Hicho ndicho kilio chetu hata makanisani, hata misikitini, kwamba jamani, chonde chonde, amani tulionayo tusiichezee. Tufate maadili aliyoweka Mwalimu, baba wa taifa. Alitujengea umoja, alitujengea kupendana, dini zote kushirikiana, kupendana. Ametujengea misingi ya kuheshimiana, kuvumiliana. Kwa nini kuvumiliana? Kwa sababu hakuna imani itakayokidhi mahitaji ya imani nyingine. Lakini pia tujue hakuna imani itakayofikia mahali ikatawala zingine, ikazingoa zote, ikabaki yenyewe. Kwa sababu Mwalimu alisema nchi hii haina dini, lakini watu wake wana imani zao, wana dini. Kwa hiyo kila mtu awe na uhuru wa kuabudu. Na hilo ni zuri. Ni zuri kwa sababu Tanzania sisi ni mashahidi, tunaabudu katika nyumba zetu za ibada kwa amani, kwa utulivu, hakuna ulinzi wowote nje. Mataifa mengine ibada zinafanyika chini ya ulinzi wa mitutu. Sasa hilo utafanyaje? Si ni kumshukuru.
Yeah.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia alimtumia mwanadamu mwenzetu. Maana Mwalimu Nyerere hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama mimi, anahitaji kama mimi ninavyohitaji. Fedha anazitaka kama watu wanavyozitaka, lakini alijinyima, alijikana mwenyewe kama Yesu alivyofanya. Ila sasa yeye ni mwanadamu kama mimi. Ila kwa kweli sifa zote kusema apatikane mtu aeleze sifa za Mwalimu azimalize kwa hizi dakika chache si rahisi.
Sasa hivi taifa linajiandaa kutimiza miaka kadhaa tangu Mwalimu aondoke. Tarehe 14 mwezi wa 10 nadhani ni kumbukumbu ya Mwalimu.
14
Hii wewe unaweza ukasema inaenda vizuri kama mchungaji au unaiwekaje? Unaweza ukasema unashauri nini pale ikifanyike zaidi?
Ya inaenda vizuri, hilo ni moja. Lakini pili, nashauri utaratibu huu uendelee. Kwa nini? Kwa sababu katika wiki hizi za kumbukumbu ya maisha ya Mwalimu, tunapoelekea siku aliyofariki, inatusaidia kuweka zile hotuba zake. Wanaziweka, watu wanaangalia, watu wanajikumbusha, watu wanaangalia. Na tusisahau kwamba watoto wetu wengine hawakumuona Mwalimu.
Ni kweli.
Wengine wamekuta ameshafariki lakini yupo hai, lakini hawakuona uongozi wake. Kwa hiyo hotuba zake tunapoendelea kuziona wanazionyesha katika wiki hizi, mimi nadhani ni vizuri sana. Na sisi wenyewe viongozi wa dini katika nyumba zetu za ibada, nadhani pia tuwakumbushe watu tunaowaongoza kazi alizozifanya Mwalimu, na tupandie hapo hapo kuhubiri amani. Kwa sababu amani sasa ni kilio cha viongozi wetu. Kila kiongozi anaposimama kwenye jukwaa anaomba viongozi wa dini, jamani tusaidieni, hubirini amani. Sasa tukipandia hapo wiki hizi zote hizi tunapoelekea kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu, mimi nadhani viongozi wa dini wenzangu tuendelee na sisi kuhubiri amani, tukieleza hasa tukipandia hapo hapo na kueleza kazi alizozifanya Mwalimu. Na vijana wetu hawamjui, tuwafahamishe. Unajua wakishaelewa umuhimu wa Mwalimu na umuhimu wa amani, ni si rahisi vijana wetu kudanganywa. Na ukisikia watu wanaharibu amani na watu wanahangaika, wako kwenye hizi imani. Sisi ndio tuna watu. Wanasiasa nao wanasema wao ndio wana watu. Lakini na wao wakifanya siasa zao wanakuja ibadani. Kwa hiyo kama kuna mwanasiasa ata misbehave huko nje, tunaomba wafanye siasa za utulivu, za amani, za upendo kama alivyotuacha Mwalimu. Mwalimu alikuwepo na vyama vilikuwepo, lakini vinapendana, vinashirikiana. Hakuna ugomvi, hakuna tatizo. Sasa hayo ndio mambo sasa ya kuhubiri katika hizi siku zote ambazo tunajifunza au tunaangalia kumbukumbu za kifo cha baba wa taifa.
Mimi nashukuru mchungaji wangu, mwalimu wangu, Mwalimu Jacobo.
Ndio.
Kwa kweli mimi niseme asante sana kwa kutoa muda wako kuja kuungana nasi katika kipindi hiki cha kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Amina.
Nashukuru sana, karibu sana TBC.
Amina baba. Nawatakia baraka zote za Bwana.
Amina.
Kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, tunakusifu hata milele, tunakuachia